Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wawape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye kufanya kheri tofauti tofauti Mwenyezi Mungu awatakabalie kwenye kheri zao, na walioazimia mambo ya kheri Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao, ambao hawajaenda hija Mwenyezi Mungu awasahilishie wende safari, ambao hawajaenda umra Mwenyezi Mungu awape safari, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni suala baada ya maelezo haya yatakayokufuatia. Sote twaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia haswa sisi Waislamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lukman, keti hapa, keti hapa mbele. Keti hapa mbele. Keti hapa mbele, mbele. Mbele, songa, songa mbele. Keti hapa. Zunguka huku, ikiondoshwa hiyo utaketi hapa. Keti hii. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo la kutuumbia sisi ili tuweze kumwabudu yeye. Ikiwa lengo la kuumbiwa mwanadamu ni aweze kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, je, swala sasa ni hili. Je, makusudiwa ya ibada ni hizi ibada tunazozijua sisi tu? Yani wewe uswali swala tano? Ikiwa wewe umeumbwa kwa ajili uweze uwe muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa maana kwamba watakiwa kila kitu chako kiwe ni ibada. Je, tukiwa sisi tutakuwa tutazama kwamba ibada ni tuswali faradhi tano, ibada ni tufunge Ramadhani, ibada ni twende hija, ibada ni tutowe zaka, je, tutaweza kulitekeleza lile lengo kwa namna itakiwavyo? Aljawabu la. Kwa nini jawabu iwe sio? Sababu lau tukifaradhia hizi swala tano, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, kila swala tuipe dakika 10, tutakuwa kwa siku sisi tumefanya ibada kwa muda wa dakika ngapi? 50. Engeza nyingine ziwe ndefu 60. Saa nzima katika 24 hours wewe umefanya ibada saa moja. Masaa 23 yalobakia, tukifaradhia, mimi nitakupa kwa wingi, ipe kila ibada swala ipe nusu saa, ipe saa ambao hakuna wakati wetu anayeswalisha muda wa saa, na akiswalisha kwa muda wa saa ataambiwa huyo ana nini? Ana wazimu, huyu hazimo, au sio? Ndio wakati utakavyokuwa. Kwa hiyo tukiwa tutaifaradhia kila swala ni muda wa saa nzima, that it is mean, hii yamaanisha kwamba sisi kwa siku tutaswali masaa mangapi? Masaa matano. Tukiwa sisi tutaswali masaa matano, ina maana katika masaa 24 yamebaki masaa mangapi? Wao wenye hesabu siku hizi mpaka kutoa simu. 19.
Masaa 19 kweli Mwenyezi Mungu atakatukae namna hii kila mmoja ajipotezee muda? Hapa tumepata kwamba kwa siku tuna masaa 19 hakuna ibada. Tushakamilisha sisi ibada. Tuje katika faradhi nyingine. Baada ya swala ni nini? Saumu. Saumu hakuna ila kwa mwaka mara ngapi? Mara moja. Ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Ina maana sisi katika miezi 12 tutamwabudu Mwenyezi Mungu mwezi mmoja tu. Haikubaliki kiakili. Tuje kwenye hija. Utakuta hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini katika Qur'ani? Walillahi 'ala nasi hijjul baiti man istata'a. Ina maana hija si kwa kila mtu, ni kwa mtu ambaye kwamba utapatikana ule uweza kwake yeye. Kwa namna walivyoelezea wanazuoni makusudio ya uwezo wa hija ni upi, lakini tushajua kwamba hija si kwa kila mtu, ni kwa watu fulani. Ina maana kwamba ibada zilobakia kwa watu wote ni swala na swaumu, hija bado. Tuje kwenye nguzo tena ya nne ambao ni ya tano tukiitoa shahada, ni zaka. Utakuta nayo zaka kwingi ni wale walioweza kwenda hija, mara nyingi ndio hulazimiwa na zaka, kwa sababu zaka mpaka umiliki mali uwe na kiwango cha kuweza kutoa. Laisa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa. Mtume swalla sallam asema hakuna chini ya kilo 600 zaka. Yani ikiwa umelima ukavuna hazikufika kilo 600 huna zaka we. Kwa maana wasolima wasokuwa na uwezo, utakuta kwenye dhahabu kuna kiwango maalumu gramu 85, kwenye fedha gramu 585. Kwa hiyo asokuwa na ziwango kama hizi hana nini? Hana zaka. Kwa hiyo utakuta wengi tumekuwa ibada zilobakia kwa wengi katika wanadamu ni ibada aina ngapi? Ibada mbili peke yake. Na hizi ibada mbili, moja tumeikuta kwa kila siku tunafanya ibada masaa 5 peke yake. Hii ni ghayatu taqdiri, tukikadiria sana kwamba kila swala tumeipa saa zima, saa nzima tumeipa kila swala, swala tano masaa 5. Sasa haya masaa mengine tuyafanyie nini? Na sisi tumeumbwa kufanya ibada. Kweli ukiketi haya masaa 19 ukasema mimi nishaswali swala tano, na pengine ukatukua ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alokuja kuulizwa na ule Arabi, mtu wa kutoka mashamba, akamwambia haki yangu mimi juu ya Mola wangu ni nini? Akamwambia ni kuswali swala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwelezea namna hii, ule akamwambia nisipofanya baada ya hilo nina makosa? Akamwambia la, huna makosa, huna makosa. Kisha kuswali swala tano huna makosa. Je, makusudiwa huna makosa ni makusudiwa huna ibada nyingine? La hash, kwamba hizi ni tano tu, haina lazima kwamba kuna swala ya sita, ya saba, ya nane, la, ni hizo tano. Kwa sababu Mtume kisha alimwambiaje? Illa antatawwa, ila ukitaka wewe sasa kuswali sunna una uwezo, lakini swala kama swala, swala kama faradhi ni hizi tano. Lakini je, kuna ibada nyingine? Taban ziko. Ni zipi? Ni tutakapokujua ma hiya alibada asli, ibada ni kitu gani? Ibada, tukielewa ibada ni kitu gani, ndo tutajua kwamba wewe hutakiwi ikupitikie haya masaa ambayo tumeyaeleza huko ndani ya swala, ila uweko katika ibada. Ibada ni kumtii Mwenyezi Mungu kwa kila alipendalo, au kwa ibara nyingine, kwa maelezo mengine, ni kuyafanya kila yale ayapendao Mwenyezi Mungu na yatakuwa ni sababu ya kujikurubisha kwake yeye. Hii ndiyo ibada. Jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda Na wewe ukilifanya utakurubia kwake yeye. Hilo laitwa al-ibada. Sasa ni maana kuwa hii ni ibada kwamba ni ilzami au ni ibada taqarrubia. Ibada ilzamia kwamba umelazimiwa ufanye kama hili, au ni ibada takarubia, au ni ibada wewe wajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu alipenda jambo kama hili. Wajua sisi binadamu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu tuna maratiba, tuna daraja tofauti tofauti. Wakati mwanamke mwema Rabi'atul Adawiya alipokuwa akisema kwamba mimi simwabudu Mwenyezi Mungu tamaan fil janna, kwamba nina tamaa ya kuwa nataka kuingia peponi, wala simwabudu Mwenyezi Mungu khaufan minan nar, kwamba mimi namwabudu kwamba naogopa Mola wake, moto wake, lakinnani a'buduhu li'annahu yastahiqu al-ibada, mimi namwabudu kwamba yeye Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa. Masala kuwa atanitia peponi, masala kuwa hatonitia motoni, hii ni khiari yake, lakini mimi namwabudu kwamba yeye astahiki kuabudiwa. Wakamwambia, maneno gani wewe usemayo hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimuomba Mwenyezi Mungu pepo, alikijilinda na Mwenyezi Mungu na moto. Ina maana wewe pepo kwako si kitu muhimu, wala moto kwako si kitu kibaya. Akamwambia, akawauliza, lau angekuwa hakuumba pepo na moto hamngemwabudu? Lao tusifaradhia hakuna pepo hakuna moto, ina maana hatungeabudu? Hii ni daraja kubwa sana, sababu wewe wamwabudu liannahu yastahiqu alibada, bas yeye astahiki kuabudiwa, astahiki kufuatwa, astahiki kuandamwa kwa kila aloliamrisha, astahiki kufuata kwa kujikataza kwa kila alolikataza. Masala ataniweka wapi, atanitia wapi, hayo masala yafungamana na yeye. Ndio ukaona wale waja wema hawafanyi ibada kwa sababu ukifanya maisha yatakuwa mazuri, mambo yatakuendelea mazuri. La, mimi nafanya ibada liyurdhiani, nipate radhi zake, radhi tu. Na ndio ukaona walikuwa hawashtakii wakisema, ya Rabbi, sisi twakuabudu, mbona mambo mazito? Sisi twakuabudu, mbona mitihani haituepuki? La, bal wao walikifurahi. Angalia sahaba mtukufu Ibn Mas'ud ayasema, uhibbu almarad, mimi napenda ugonjwa. Akamwambia, kuna mtu upenda ugonjwa? Sema napenda ugonjwa kwa sababu nikiwa mgonjwa ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amenikumbuka. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mungu akimuonda mja humpa mitihani. Kwa hiyo mimi napenda kwamba Mungu anikumbuke kwa kunipa ni mtihani, nizidi kumkumbuka yeye, niwe karibu zaidi na yeye, kisha nafutiwa na dhambi zangu. Ule ugonjwa si matatizo, siangalie ni ugonjwa ni homa tu wakosa afia, pia wakosa thawabu, lakini wakati wakosa madhambi, yani wafutiwa madhambi ni wakati gani? Wakati ikiwa wewe utakuwa umeridhia lile, wakati wewe utakuwa wajua kwamba hili alonikadiria ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoelewa kwamba ibada ni kulifanya kila ambalo kwamba lamfurahisha Mwenyezi Mungu, na hakuna limfurahishalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu akatwambia, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Kwanza alitangaza ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaratu alayhim, hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kukurubisha wewe zaidi kwa Mola wako kama kutekeleza faradhi. Usisikie mwanzo, lazima uhakikishe faradhi wewe ni first priority. Mwenyezi Mungu asema hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kukurubisha kwangu mimi kama kutekelezea yale aliyokufaradhia. Hii ni ya kwanza. Lakini wama yazalu abdi yatakarabu ilayya bin nawafil, haachi mja akawa atajikurubisha kwangu mimi bin nawafili, kwa kufanya hizi sunna ambazo masikitiko baadhi ya Muislamu ukimwambia ukwambia asi sunna tu za nani, lakini hebu jiulize wewe mwenyewe nafsi yako, hizi sunna zanasibishwa kwa nani? Rasulullah, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au huyu mtume kwako wewe si muhimu, si mtukufu, hana cheo? Sunnatu Rasulillah, Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu hawana sunna yoyote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajui kula kwa kulia, hajui kuingia nyumbani kwa kulia, kutoka kwa kushoto, hajui dua ya kuingilia nyumbani, dua ya kuingilia msikitini, dua ya kutoka msikitini, hajui dhuha, hajui witri, hajui tahajjudi, hana sunna yoyote. Kisha yeye wajiona ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, atangaza wazi, wama yataqarrabu ilayya wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kwa bin nawafil, ni sunna. Hatta uhibba, malipo nitakaokumpa kwa kuwa yeye apenda kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya sunna, huwa ni sababu ya mimi kumpenda. Sasa wewe ingia katika dairatul mahbubia, katika flow ya wapenzi. Wapenzi wa kupendwa na nani? Na Allah, wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha ahbabtuhu, sasa akaeleza namna gani Mwenyezi Mungu huamiliana na ampendaye. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu, mimi nikimpenda sikio lake huwa la Mungu. Kivipi? Yani hasikii ila apendalo Mungu, hatazami ila apendalo Mungu, hasemi ila apendalo Mungu, hashiki ila kipendwacho na Mungu, hakiendei ila kipendwacho na Mungu. Hizi ndio alama alizoelezea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ndio yatakiwa kila mja ajipime. Ukijiona wewe wasikiliza asopenda Mwenyezi Mungu, bado sikio lako si la Mungu. Ukiona wewe watazama asoyapenda Mwenyezi Mungu, bado jito lako silo jito lilotaguliwa na Mungu. Ukiona wewe wazungumza asoyapenda Mwenyezi Mungu, bado mdomo wako, ulimi wako haujachaguliwa, haujawa. Ukiona wewe washika. Kisha akaelezea makubwa zaidi, wala insaalani la utiyanna. Ya salam, haombi huyu ila mihumpa. Kwa nini awe atampa? Asli huwa hapendi kuomba. We angalia wewe, walillahi almathalul a'la. Atokee mtu wampenda sana, hajawahi kukuomba, siku akikuomba utachelewa kumpa, maana na kadhaa, marhaba. Lakini yule anayekuja siku zote, bwana kadhaa, bwana leo mambo hayajawa mazuri. Kwa hiyo asli ya hawa wapendao na Mwenyezi Mungu huwa hawapendi kuomba. Kwa nini? Si kwa hawapendi kuomba, kwa sababu wao wajua kwamba madamu nimepangiliwa atanipa, madamu amenipangilia atanipa. Ndio yule bwana alimwambia mwanawe, mwanangu, usiwe na hamu na riziki. Vitu viwili usiwe na hamu navyo. Ikiwa wewe huvijui hivyo vya kujua vitu viwili hivi, usiwe na hamu navyo, riziki na mauti. Ikiwa wewe hujui riziki utaipata wapi, lakini riziki yajua itakupata wewe wapi. Na mauti usiwe na hamu nayo, wewe jiandalie nayo, lakini usiwe na hamu nayo, wewe jiandalie nayo. Aina ma takunu yudrikumul maut, mauti yajua itakufikia wapi, na riziki kadhalika. Kwa hiyo wao wajua khalas, mimi nishakadiriwa kila jambo, nishapangiliwa kila jambo, nishaandikiwa kila jambo. Sasa wakati inapokuwa kumekuwa ni wakati wa kuomba, akiomba, wala insaalani la utiyanna wala in istaadhani la uidhanna. Asli hawajilindi kwa sababu wao wajua kwamba hata nikijilinda, ikiwa mmepangiwa linifikie litanifikia. Lakini ifikapo sasa wataka kumwambia ya Rabbi kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, khalas, Mwenyezi Mungu huwalinda na leo wasolitaka. Kwa hiyo tukijua kwamba kuna mambo ukiyafanya wewe huwa uko kwenye ibada, ina maana wewe haitakiwi upoteze masaa yako yote yale 19 tuliyozungumza bila ya ibada. Kwa hiyo kuswali ni ibada, lakini kuna na ibada ambazo kwamba sio swala, nazo ni ibada. Wakati unapomsaidia mwenzako, jua wewe uko kwenye ibada. Na kumsaidia si lazima kumpa pesa, kumsaidia kwa uwezo wewe ambao kwamba waweza kumsaidia. Msaidie kifikra, msaidie kimawazo, msaidie kielimu, msaidie msaada wowote ambao kwamba huu utakuwa ni msaada kwake yeye, ukiutoa wahesabiwa wewe uko kwenye ibada. Lakini leo matatizo, hakuna kuna mambo ya kusaidiana. Tena mtu kwambia sawa bwana, sikiliza, ukitaka kujifungulia matatizo wewe saidia wenzako, au watolee maoni wenzako, au washauri wenzako. La, tunatakiwa tusaidiane. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kila mmoja atowe kwa uweza anaoweza. Una uweza wa akili, usiufanyie ubakhili.
Una uwezo wa fikra, usifanyie ubakhili. Una uwezo wa nguvu, usifanye ubakhili katika nguvu yako. Una uwezo wa mawazo, ya mwage mawazo yako. Kadhalika una uwezo wa mali, una uwezo wa ilmu, una uwezo wa maarifa, imwage. Wasaidie ambao kwamba hawana, waongoze ambao kwamba wamepotea. Kadhalika wakati unapomlisha mwenzako, kamaona mwenzako hana uwezo wa kula, hana uwezo wa kupata chakula, ukamsaidia, wewe hesabiwa uko kwenye ibada. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu katika Qur'ani wenye kulisha watu, asema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ndio kazi yao. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Si kwenu, si kwa mimi nafanya, sitaki kulipwa na nyinyi, lakini nataka kulipwa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Kwa kitendo cha kulisha, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu akawaepushia. Wako duniani mmeshaepushiwa, sababu ya msingi it'amu almiskin. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam akatwambia at'imu ta'ama wasilu arhama wasallu bil-laili wan-nasu niyam, lisheni, lisheni. Zama za Banu Israil, kuna mama mmoja alilisha maskini. Maskini alikuja, alikuwa anataka kumlisha mtoto wake. Maskini akaja akamwambia na njaa, akaacha kumlisha mtoto wake akamlisha yule maskini. Amekaa na mtoto wake, mara akatokea mbwa mwitu akamwakua ule mtoto, akakimbia naye. Yukawapiga makelele, mtoto wangu, mtoto wangu. Mara kukatokea mtu mbele akamsimamisha ule mbwa mwitu, akamtoa ule mtoto akampapasa. Ule mtoto akarudi kama hakuumwa na kidonda chochote. Muuliza, kuna nini? We nani? Asema mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma. Akwambia al-luqma bil-luqma. Wewe uliata kukula kile chakula, ilikuwa ukile wewe ukasamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ukampa maskini, basi Mwenyezi Mungu amenitoa mbinguni kuja kukuokolea mtoto wako. Al-luqma bil-luqma. Na wenyewe Waarabu kwambia al-luqma tudfi'u an-niqma, al-luqma tudfi'u an-niqma, au al-luqam tudfi'u an-niqam, yote sawa. Kulisha, wewe ona masala umelisha tu, lakini hujui ile daraja ya kulisha. Kwa hiyo ni ibada pia wewe wahesabiwa utakapokuwa umemsaidia kumlisha ambaye kwamba ana njaa. Kadhalika silatul arhami, birrul walidaini, ukaunga kizazi chako, wahesabiwa wewe uko kwenye ibada, kuwajulia hali, kuwaulizia habari. Bullu arhamakum walau bisalam, Mtume swalla sallam asema kiungeni kizazi chenu hata kwa kusalimiana. Na siku hizi masala yamekuwa mapesi. Kuna watu wajua kuingia kwenye WhatsApp kuchati na mafriends, lakini hawajui kuingia kuchati na familia yao. Alhamdulillah, kuna baadhi ya watu Mungu amewapa fikra, wana grupu angalau ya familia kila siku kujuana, jambo zuri. Inshallah wasije watu wakasema bid'a pia hii, maana kuna watu kila litokalo bid'a bid'a. Kitu hujalia watu wakawa karibu, wewe pia bid'a. Manini tartibuni kila kitu tukiangalie, tuangalie nini ile natija. Kama bid'a kwa maana wakati wa Mtume ilikuwa haiko sawa, lakini kuna na bid'a kwamba haifai, la. Hii kitu alhamdulillah, bullu arhamakum walau bisalam. Siwezi uko Amerika nitafanya vipi? Ndiyo rahisi, tumesahilishiwa. Wewe uko kwenye grupu moja, vipi walioko Amerika hawajambo? Vipi walioko UK hawajambo? Kwa hiyo hata silatul arham yu'tabaru annaka fi ibada. Wewe wasiliana na familia yako tu ni ibada hiyo. Kadhalika indama takufu lisanak an kalami albadhi au an kalami almudhi, unapokataza kumwambia mwenzako maneno ambayo kwamba ni mabaya, wazingatiwa kwa kwenye ibada. Mwambie mwenzako kilma kizuri. Kul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu asema waambie waja wangu wazungumze lile aliyokuwa ni bora zaidi. Tagua neno la kumwambia mwenzako. Waweza kumwambia mwenzako neno alafu ukatafuta njia ya kutaka kulifuta lisiwezekane tena. Kilma, kilma tu.
Mtume swalla sallam atuambia, wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan. Saa ingine mtu husema kilma asijali, asikizingatie, asikitie kwenye mizani, fayahwi biha fi nari jahannama 70 hirifa, miaka 70 akawa yuateremshwa katika moto wa jahannam na hajafika kwa ajili ya kile kilma. La yatakallamu bikalima, kalima, kilma kimoja. Ni wangapi wanajisemea vilma 100? Kwa hiyo kule kumwambia mwenzako neno zuri pia yazingatiwa wewe kwa kwenye ibada, na sikuzungumza kilma namna hii. Zamani alikuwa hakuna mambo ya message, pia kumtumia message, mtumie message nzuri, mtumie message ya kufurahisha, mtumie message ya kumpa bishara. Kuna watu hawajui wao kutuma ila mabaya. Kadhalika unapokuwa mpole katika kuamiliana na familia yako na watu wa kawaida, kuwa mpole hata kwa ule anayekukosea. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muyahudi alisilimu kwa sifa moja tu. Alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa ameweka kishali namna hii, na Mtume amekaa na maswahaba, akamshika kile kishali namna hii, akamvuta na kumwambia, nyinyi Banu Muttalib mutiluna fil wafa, nyinyi Banu Muttalib mkikopeshwa hamulipi kwa haraka, lazima mchelewe chelewe. Basi mbele ya watu, mbele ya maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona Saidina Umar amesalla saifahu, ameshopoa upanga atakumua, akamwambia, la ya Umar, mimi na wewe tuna haja ya jambo muhimu zaidi kuliko hili utakalokulifanya. Huyu ni kweli anidai, lakini mimi na yeye miadi bado tuna siku tatu bado mimi na yeye, lakini bila shaka kuna sababu iliyomfanya mpaka aje atake kunikosea heshima mbele ya yenu nyinyi. Muulizeni sababu yake nini? Yule bwana alipoulizwa akasema, ni kweli mimi nimesoma katika vitabu vyetu kwamba alama zako zote za utume nimezikuta, lakini kuna jambo moja bado, na ni kuwa kwenye vitabu vyetu vasema hivi, mtu hafanyi jambo la ujinga kukufanyia wewe, ila wewe huzidi kuwa nini? Mpole. Sasa niliona sina mahala pa kutaka kujua kwamba wewe kweli ni mpole au si mpole, ila nije kukukasirisha mbele za watu wako. Fikiria wewe uko hapa shekhe wazungumza, jamaa inuke, shekhe acha upumbavu wako, utakuwaje? Pigeni yeye. Lakini niliona maana ningekuwa mimi na wewe tu ningekufanyia hili, mtu weza kustahimili ukimwambia neno baina wewe na yeye, lakini baina ashiratihi, baina aqranihi, baina ashabihi, baina atba'ihi, mbele ya familia yake, mbele ya wanafunzi wake, mbele ya jamaa zake, lazima yastaghidhu ghaidhan, hupandwa na hasira, presha zitakuja hapo, sukari zije hapo, chumvi zije hapo, tangawizi, kwa chai kamili hapo. Kisha usilaumu sasa, umetaka mwenyewe. Lakini kwa kuwa huyu ni mtume na yeye alikituhimiza sisi lutfan, kuwa wapole, akazidi kuwa mpole. Asema na mimi nashuhudilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume swalla sallam amwambia ya Umar, umeona, ungemkata shingo ingekuwa stahiki, kwa sababu amekosa heshima, amekosa adabu. Lakini la, mimi na wewe tunahitajia jambo ambalo ni muhimu, upole. Upole. Na ndio Mtume swalla sallam alimsifu sahaba akamwambia, inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu ayapenda hayo mambo. Yule sahaba akamwambia, ni tabia mmejipamba nayo au ni tabia Mungu amenipa tu? Akamwambia ni tabia umejipamba nayo. Akamwambia ni tabia gani? Alhilmu wal anaa, mpole na mtulivu. Kila jambo lako watumia upole. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam asema, ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a rifqu an shay'in illa shanahu. Upole haupatikani katika jambo lolote ila hulitengeza lile jambo, na upole hautolewi katika jambo lolote ila huharibu. Angalia, yoyote atumiao upole katika kurekebisha jambo litarekebishika, na yoyote atumiao makelele, mwisho wa kuisha jamaa wakitoka ofisini waambia, ah, bosi tabia yake makelele tu, hajui kusema taratibu. Baba ni tabia yake, mume ni tabia yake, mama ni tabia yake, mke ni tabia yake. Ule umwambiao harekebishiki. Lakini lau ukaketi na yeye ukamweleza kwa uzuri, ukamweleza kwa njia nzuri, ukamtumilia upole, ukamweleza kwa njia ya hikma, lazima itamwathiri, lazima itamwathiri. Lakini wewe angalia hiyo, kila mmoja ajijua mwenyewe.
Yule apigao makelele watu msikiliza, akiondoka, shamzoea lende betupu haliati fujo, au sio? Lakini yule azungumza na watu kwa upole, mwite fulani, hivi ufanyavyo sio sawa, kadhaa kadhaa, pale alikuwa utakaofanywa sawa bosi, sawa baba, sawa mama, sawa mume, sawa mke. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja masahaba mkuja kumtembelea nyumbani, na Aisha mkali kweli kweli. Masahaba wakashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, gharat ummukum, mamenu vivu umemshika hiyo, mwateni, mimi najua gharat ummukum. Lakini halikuwa hakuna, akamwata, pressure aliposhuka mambo yakawa makini. Na ndio moja katika uslubi ya kuweza kummaliza yule ambaye kwamba ana hasira na wewe, msikilize. Tena waninyamazia hata hunijibu, wewe msikilize. Sawa, nzuri, nitajirekebisha, nitajitengeza. Baadaye mwenyewe huja akarealize, bwana pole pale nilikuwa nikizungumza na wewe, pressure juu ilikuwa juu, nini ilikuwa juu. Mwambie hakuna neno, wewe kuwa juu, mimi nitakuwa chini, lakini yeye awe juu na wewe uwe juu. Sawa, hakuna. Tumia akili, tumia moyo, usitumie nafsi. Wajua kwamba sijui kwamba sisi twaelewa kwamba haya ni masikio, ni ala ya kusikia, lakini sio yasikiao. Usikiao ni nini? Moyo. Nitakupa mfano. Wakati unapozungumza na mwenzako wewe, mazungumzo tamu, mko karibu, mtazungumza kwa lugha nzuri, habari yako nzima, mambo yanaendeleaje? Ije muanze kukosana katika mazungumzo, sauti sasa yafanya nini? Yapanda. Mimi sikufanya bwana, na wewe pia waamini mambo hayo, kumbe wewe pia ni mshenzi wewe. Mimi mshenzi wewe, mimi mbubavu. Sasa sauti, kwani hasikii si wewe ulikuwa ukizungumza naye hivi sasa? Kwa sababu khalas moyo ushafanya nini? Ushafungika, hausikii. Sasa wewe waona wayasukuma kinguvu yale maneno yaingie, na hakuna ikiingiacho, moyo ushafunga. Ule umwambia kwa makelele siku zote hawezi kuyakumbuka, lakini ule uzungumza naye kwa upole siku zote ni haraka kuyakumbuka. Tena uliwahi kunambia siku ile, basi tu mimi sikukusikiliza, basi tu mimi nilikuwa mkaidi, basi tu mimi nilikuwa na huna maana, lakini ulinieleza. Kwa hiyo kule kuwa mpole wewe kwa jamaa zako ni sadaka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuambia masahaba maneno kama haya. Aliwaambia, kuna watu huswali na mimi, hufunga na mimi, huhiji na mimi, hutoa zaka na mimi, lakini siku ya kiyama watafufuliwa na Karun na Firaun na Haman. Tukashtuka, vipi basi hawa ibada wana makosa gani wafanya? Sema kana yatajabaruna ala ahli baitihim, walikuwa majabar kwa familia yao. Akiingia nyumbani kilosimama huketi, kiloketi hulala, kilolala hungia chini ya mvungu. Wako watu namna hiyo, hawajui kuzungumza kwa uzuri, ni ukali tu wao. Bali angalia wewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa alama ya mumin na mnafiki kwa familia, akasema maneno haya, namalizia hii mada ni tamu na ni mzuri, lakini kuna na mwendani wangu naye mimbarini naye ataka wakati, lakini twendeni hivi hivi nimalizie haya. Ukitaka kujijua wewe ni mumin, kila mwenye familia, hunu ni ujumbe kwa wenye familia, ujumbe kwa wenye familia. Ukitaka kujijua wewe ni mumin au si mumin, sikiliza. Mtume swalla sallam asema almu'minu ya'kulu bishahwati ahlihi walmunafiqu ya'kulu ahlahu bishahwatihi. Mumin ni yule ambaye kwamba hula wakitamanicho familia yake. Nyumbani kumeamuliwa kupika sima, mimi bwana sitaki mambo ya kupikiwa sima. Kumepikwa sima, ahlan wa sahlan. Oho, mashallah, tena nilikuwa natamani. Ukijiona wewe wafurahia kile kifanywacho nyumbani, wewe ni mumin. Si mimi nilokuambia, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almu'minu yaakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kwa kile wanachokitamani familia yake. Ba leo tunataka makoronya, marhaba, makoronya leo hakuna hapa, ni kile nitakachopanga mimi, kipangwacho wewe ndio. La yubaddalu alqawlu ladayya, la ilaha illallah. Haitakiwi namna hiyo. Jipime, kila mmoja na mizani mwenyewe. Je, wewe nyumbani vipi? Leo umekwenda ulikuwa wajua mbiriani, pengine na asubuhi ukula, ukenda ukakuta nsima. Juma yote hini hamumchi Mungu nyinyi? Alokuambia kwamba Juma katika sunna za Juma nkula pilau na biriani.
Faradhia, umewekwa sima, umewekewa na kisu ukate na kipande cha papa hapo. La ilaha illa Allah, jamanini, msiba gani uno? Tulisha zakula za motoni, la haula wala quwwata illa billah. Lakini wewe ikiwa ni mumin, ukifika tu inshallah hakuna jambo lilotokea. Maanake pengine waulizia kwamba pengine amekuwa mgonjwa, pengine hakuna neno, tumependa tu. Madamu mmependa nsahali, mmeona labda ni mgonjwa mke wangu, mmeona husikii vizuri, mmeona umetokewa na matatizo, angalia angalia lugha tamu, onda kile umfurahishe, kisha piga kona, nenda Aswani pale hoteli, piga mandi uzuri. Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni ule ambaye kwamba familia yake hawali la kile akitamanicho yeye, kile unatamanicho wewe ndio wao watakula. Tena wale huku wameshika pua, wewe ukinena leo makoronya, leo makoronya, lazima iwe hiyo. Hata watoto batu nchoka na makoronya, ketini na ndaa, kunwa ni maji, leo bofulo, leo bofulo. Kile utamanicho wewe ndio cho familia yako utawalisha, haitakiwi wawate wao watamani, wewe ule. Hii ndio alama ya imani. Kwa hiyo kule kujua kuamiliana na familia pia ni ibada. Sasa kila ukijua kuamiliana na familia yako, kila ukijua na kuamiliana na wenzako, wafanyikazi wenzako, wahesabiwa wewe kwenye ibada. Kwa hiyo tusitukue ibada ni mfumo wa kuswali tu, tutakuwa tumeiata hii ni aya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Masaa 24 wewe uswali faradhi tano, kila faradhi tulipe saa moja, utakuwa umefanya ibada masaa 5, masaa 19 umeyapoteza, na haiwezekani kwa Mungu kupotee muda namna hii ni sabahalala. Kwa hiyo waweza kucreate ibada, ni kuyatafuta ni mambo gani ilikuwa nishuke nayo, lakini inshallah haya tulioelezea Mwenyezi Mungu atakabalie. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.